Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Na leo mimi kama mtoto wa Western, mimi kama mtoto Mluhya, nafurahi sana kwa ile warm welcome ambayo watu wa Kakamega na watu wa Luanda wameweza kukaribisha viongozi wetu, especially wameonyesha upendo na kuonyesha akina Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka kuwa ya kwamba George Natembeya ndio kingpin ya Western. And I want to take this opportunity to thank the people of Kakamega kwa kujitoa. Mulitoka mpaka wale wananyonya. Na hivyo ndio sisi tunataka. Tumesema sisi kama jamii ya magharibi hatutaki kwenda kwa meza na jamii, mtu ametoka huko anakuja kusema yeye ati yeye ni mjukuu wa Nabongo Mumia, kwa hivyo yeye atapeleka jamii ya Western kwa meza. Sisi hatutaki hiyo kitu, na ndio mimi nasisitiza nikiambia George Natembeya, wacha kumwogopa Raila Odinga. Wewe sema tu hatutaki Raila huku. Wacha kusema ati mtu mwingine watatu kutoka nje, sema tu huyu broker. Huyu broker ndiye amekuwa akikula matunda ya Western. Na ndio maana mimi nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya, simama imara. Na watu wa Western wamekuonyesha. Nilikuwa nasikia tu wakisema George Natembeya aongee, na hiyo ndio furaha yangu. Mimi kama mtoto wa Western nimefurahia sana kwa makaribisho makubwa ambayo mumeonyesha upendo kwa George Natembeya. Sasa Kalonzo, Matiang'i, Rigathi Gachagua wameonyeshwa kuwa ya kwamba msemaji wa Western ni George Natembeya. Na bado hamjaona, nataka kuambia kina Kalonzo hamjaona. Ile siku kesho mkianguka Bungoma hivi pap, watatoka wote. Sababu sisi kama jamii ya Western tumenyanyaswa ya kutosha. Vile George Natembeya alikuwa anasema, kazi ya watchman ni ya Waluhya, kazi ya umaid Waluhya, kazi ya kupikia watoto shule Waluhya, kazi ya matanga Waluhya. Sisi tumesema kama jamii ya magharibi hatutaki hizo kazi. Mtu mwenye amefanya sisi Waluhya tunafanya hizo kazi ni huyu mzee anaitwa Raila Odinga, na mimi sitamuacha huyu mzee. Ana madharau sana kwa Waluhya. Sasa saa hii tumesema kwa meza ile George Natembeya ndiye atakuwa kwa hiyo meza, na mimi nataka kupeana warning kwa Kalonzo, Rigathi na Matiang'i kuwa ya kwamba kama George Natembeya atakuwa kwa hiyo meza, tutakuwa na option B. Option B tuko nayo. Nawaambia tu hapa ukweli, tutakuwa na option B. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa magharibi, mtoto wetu George Natembeya anaonyesha wale makazini zetu kwa ya kwamba magharibi imeamua. Don't disappoint our son. Don't disappoint Joshua. Tunataka ile mkate yetu kubwa, ile buffalo. Sisi tunataka ministries, tunataka treasury, tunataka hii ministry ya defense ya IG, tunataka hii ministry ya foreign affairs, tunataka ministry ya energy. Sisi tunataka zile ministry kubwa kubwa pia Waluhya wakuwe ndani na wasikie joto. Saa hii wenye wanasikia joto kwa serikali ni Wajaluo. Saa hii ukiwaambia kitu wanakuambia hii serikali ni yetu na huyu William Ruto ni mtoto wao, kwa hivyo watachunga serikali hata na mawe. 2027 Tunataka Waluhya tuchunge serikali na mawe hata na mikuki yote 2027, sababu si Bantu ndiye atakuwa hapo, Bantu ndiye atakuwa hapo. So mimi nataka kuchukua nafasi hii kuambia watu wa magharibi kuwa ule niko na information ati broker anapangwa. So mnajua ule broker anaitwa Raila Odinga anapangwa ati after rally ya kina George Natembeya ati yeye pia akuje apime uzito. Mimi nataka kuambia jamii yetu, akikaanguka tu hivi Kakamega, pap, fukuza huyo mtu na mawe, fukuza yeye akwende kabisa. Mumias imeuzwa wakiwa kwa broad based government. Nzoia imeuzwa wakiwa broad based government. Webuye iliuzwa wakiwa handshake. Mtu mwenye amefanya viwanda zetu zote zimekufa ni huyo broker anaitwa Raila Odinga. So jamii yangu ya magharibi, na waomba msimuache George Natembeya na msimuangushe. Watu wangu wa Bungoma, mtoto wetu Natembeya anakuja na anakuja kuonyesha akina Kalonzo Musyoka kuwa yeye ndio kusema. Msimpe aibu, mtoke nyinyi wote. Hatutaki tena 2027 watoto wetu wapigwe marisasi wakifanya watchman. Hatutaki hata kidogo. Na mimi nimepewa vitisho ati sijui ati Raila ako na supporters ati watanipiga. Mimi mtoto wa Celestine, mtoto wa Meltas Wanjala, nataka kuapa leo na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sitaacha hii matamushi, na mkitaka kuniua mniue. Ati mimi vile nasema Waluhya waachane na watu wa maji, ati mimi nasema vibaya, ati Waluhya lazima watembee na watu wa maji. Nani alisema? Mimi naapa mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna Mluhya tena atatembea na Raila Odinga, labda nimekufa, na nitapambana na huyo mzee mpaka dakika ya mwisho, mpaka ile siku Waluhya watajua, wale wajageuka watageuka. Mimi sitatishwa, sitapewa uoga ati ninyamaze, ati niache kusema ati Waluhya wasiachane na watu wa maji. Tutawaachana na nyinyi. Vile mnakula treasury tunakula na nyinyi. Vile mnakula energy tunakula na nyinyi. Vile mnakula Attorney General tunakula na nyinyi. Capital Hill imetengewa 1 billion tunakula na nyinyi. Nyinyi msituletee bwana. Mimi nataka kuambia jamii yetu ya magharibi kuwa ya kwamba wakati umefika, masaa imefika, gari ya moshi ishatoa noa nanga, sisi tunaenda na George Natembeya. That is our son. So Gachagua amesalimia makuzo leo na anaendelea kuwasalimia, mkitaka mkufe. Sisi watu Waluhya tulikuwa tunatembea na watu wa Nyanza. Kwa hii miaka yote tumekuwa watu useless, watu masikini. Sasa saa hii nimeona George Natembeya anatembea na Gachagua karibu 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 karibu. Hivyo ndio nilikuwa nataka. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wakikuyu, hizi jamii mbili ni jamii kubwa Kenya. Jamii ya Mluhya na jamii ya Mkikuyu ni jamii kubwa. Tukishikana hivi hakuna mtu anaweza kutushinda, hakuna. Hata ukuje na miujiza gani utashindia wapi? Wakikuyu wako na 6 million, sisi Waluhya tuko na 5.5 million. Sasa wewe unaweza cheza na sisi? Na ndio maana sisi tumepeana direction kwa George Natembeya kuwa akidhubutu kutupeleka hiyo story ya maji, hiyo story sisi hatutaelewana na yeye, hiyo story hatutaki.
Watu wa Bungoma lazima mjitokeze kesho. Bantuzi watakuwa wanakuja kuwasalimia. Mkitaka mkufe. Kwani kuna Nilotes alikuwa kwa hiyo group? Si wote ni Bantu. Na ile maongezi mimi nilikuanga nasema, kumbe Gachagua alikuanga anasikia prophecy ambayo mimi nilikuwa ninatoa, Gachagua alikuwa anasikia akaprophesy. Na mimi nataka kuambia jamii ya huko Nyanza, mumuache Raila Odinga. Huyu Raila amewatumia ya kutosha. Saa hii ako na security, ako na mshahara, Capitol Hill imetengewa 1 billion. Wewe kama mtu wa Nyanza, wewe umepata nini? Ama bado unahangaika tu vile ulikuwa unahangaika akiwa handshake? So nawaomba watu wa Nyanza, mimi Dennis nawapenda, hata nilioanga mtoto wenyu, lakini akanishinda nikafukuza, lakini nawapenda. I love you. Mimi sitaki mupotee na huyo broker. Anafaidishanga tu familia yake, sio nyinyi. Saa hii watu wale wanatekwa wakipigwa marisasi. Nyinyi watu wa Nyanza mko ndani pia, nyinyi mnapigwa marisasi. Ojwang alipigwa risasi, kuna wengine wamepigwa risasi. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, mimi kama Dennis Wanjala siwachukii na wapenda, lakini mtu ambaye nadifa na yeye ni Raila Odinga, na si ati namchukia. Tofauti yangu mimi na yetu. So sisi kama Waluhya tukikuja pamoja kuungana na tuungane na Wakikuyu, sisi tuko sawa, sababu sisi tumejaribu na nyinyi na watu wa maji imeshindikana. Wacha tuende kwa wale watu wanajua kuchukua uongozi, sababu tukitembea na nyinyi watu wa maji mtasema imeibiwa. Sasa mtaibiwa hadi lini? Si tuchukue wale watu wanajua kuchukua uongozi, sisi tuende mbele. Sasa ndio maana tumeambia George Natembeya aungane na Fred Matiang'i. George Natembeya aungane na Rigathi Gachagua. George Natembeya aungane na Kalonzo Musyoka. George Natembeya aungane na viongozi ambao wanaweza kuchukua mamlaka ya Kenya. Na tukishinda hivi, wacha niambie akina Gachagua, sababu akina Gachagua wanafikiria Waluhya ni watu wa kupewa peanuts. Mwenye atashinda urais, interior ni yetu, Ministry of Interior ni yetu. Mimi nataka nikuwa hapo kwa mlango, mtu akukuja kuuliza mheshimiwa, namuuliza unaenda wapi? Interior ni yetu, Treasury ni yetu ya Waluhya, Treasury ni yetu. Na George Natembeya ndiye ataandika, atapanga hiyo maneno, hakuna mtu mwingine. Na mimi nimeambia watu wangu wa Western, Raila Odinga anajipanga kupiga lap kule Kakamega, anajipanga. Niko na information saa hii, nimepata information kuwa Raila Odinga ako na mpango after rally ya kina Gachagua, yeye na troops zake ati wanataka wanatumia Edwin Sifuna ati wakuje Kakamega, ati tena aanze kusema vijana, sasa nimekuja vijana, tuliweka ngazi, mamba ilikuwa hapo chini, sasa tulitoa mamba tukatoa ngazi, sasa tulivuka. Watu wetu wa Kakamega, huyo mzee akikuja, na waomba mumtoe siaga, sababu atakuwa anakuja kuwapea umasikini ingine, na sisi tunataka kujitoa kwa minyororo ya umasikini. Ametudanganya kwa muda, wakati imefika watoto wetu tushikane, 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 Tushikane chini ya uongozi wa George Natembeya, tusonge mbele kama jamii ya Magharibi. Kitu ya mwisho nataka kuuliza Murkomen, police station ilichomwa, kwa nini haukuorder watu wapigwe marisasi kule Homa Bay? Nilikuambia kufikiria kwako ni ya ujinga hiyo. Si polisi ilichomwa, si ungesema wapiga hawa wananchi marisasi? Murkomen, wewe chuma chako kimotoni, tunakungojea sana. So nataka kuambia watu wangu wa Western, asante sana kwa kuonyesha George Natembeya kwa kujitokeza kwa wingi. Sasa ameonyesha magharibi kuwa yeye ndio kusema. Sasa watu wa Bungoma msiniangushe, kule ni nyumbani my friend, mtoke, mtoke kabisa, mtoke. Na watu wa Trans Nzoia, George Natembeya anakuja na makazini zetu. Mtoke. Asanteni sana na Mungu awabariki.